Kupata video zetu kwa kusubscribe hii channel na kugusa alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Okay, leo tunajifunza jinsi ya kurudisha WhatsApp yako namba ambayo imezuiwa. Na wengi tatizo limewatokea, lakini leo naenda kutatua, yani utajua jinsi ya kurudisha namba yako kama inakuwa inakuletea maujumbe. Wengi ingawaja sio ni wengi sana, ila wengi nimeona wananitafuta sana kwamba msaada. Okay, yani unakuta labda umejaza namba yako alafu unaambiwa namba haipo WhatsApp, yani imeshafungiwa kutokana na makosa mbalimbali ambayo huwa tunayafanya kutokana na hizo namba, unakuta tumefungulia WhatsApp mbili kwa wakati mmoja. Kwa hiyo wale huwa wanashindwa kutambua nani mmiliki halali. Cha msingi subscribe kwenye chaneli yangu ya K2 TV ili uendelee kupata mafunzo mengine yajayo. Yani kwa hapo wengi ili tatizo linavyowakuta, yani kila mtu linamkuta alivyo, yani kutokana na wakati aliopo. Mimi niliwahi nikuta nikajua tu labda mimi mwenyewe, lakini nilipokuja kufuatilia nimekuta ni watu wengi, umeona, yani watu wengi ambao wanahitaji hii kitu. Na nimechunguza chunguza YouTube nimekuta video nyingi ni za Kizungu, si Bongo. Hapa hatuna hata video moja. Hata kama hivyo basi watu wanaandika kwa Kiingereza hivyo hivyo, kwa sababu tunahitaji kitu ambacho ukiandika kwa Kiswahili unakipata. Sasa unakuta unaandika Kiswahili lakini huikuti video hata moja. Umeona? Maana jinsi ya kurudisha namba iliyozuiwa WhatsApp unakuta hukuti kitu, iliyofungiwa hukuti, unazikuta tu video za Kiingereza. Lakini sasa inatokana na mazingira uliopo. Mwingine unakuta kwa Kiingereza hawezi akaikuta, nani kwa Kiswahili au kwa Kiingereza hajui kwa kuna video. Nikaona bora nitoe hii ili angalau kwa wale ambao kama unakuwa hujui kama mimi, hujui Kiingereza, unakuta unaongea anaongea na hata uelewe anachokiongea. Umeona? Kuna baadhi ya wenzetu wengine wanajua Kiingereza, akiangalia hiyo anaelewa kwamba hapa afanye nini afanye nini. Lakini mimi nilivyo na elimu yetu ya darasa la pili hii, hebu kwanza tuishie kuangalia hiki Kiswahili. Kwa hiyo taelekeza hapo Kiswahili ili kila mtu aelewe. Nadhani naona kama hapo hiyo namba ilivyoandikwa hapo, hiyo huko ni India, kwa sababu hapo utaandika kwa Kibongo. Kwa hiyo utaandika hapo jumlisha 255. So unaona ninavyokuambia hapo. Sasa utakuja utaibonyeza hiyo sehemu, itakuletea sehemu kama hii hapa. Umeona? Ikishakuletea sehemu kama hii, kuna haya maneno yanaandikwa hapo, utayakuta pembeni yako hapo. Utaandika kama nilivyoyaandika mimi hapo. Utaandika haya maneno, afu kwa makini unavyoandika. Alafu kwenye huu ujumbe, yani huwa hapo wengi huwa panawachanganya kwamba ukishaandika hapo unafanyaje. Hapa cha msingi ukishaandika moja kwa moja inabidi utume kwenye email. Then nadhani utaona ninachokifanya hapa. Utaandika kama nilivyoandika hapa chini, mimi sijaandika namba, utaandika namba kwenye ujumbe, maana nimeona hapa huonekani vizuri. Kwa hiyo utaandika namba yako hapo. Utaanza tu na 7 mbele au 6, utatuma hapo. Umeona? Ukishatuma utakuja utabonyeza hayo maneno niliyozungushia, alafu utakuja kwenye email utatuma. Utakuja hapo kwa mshale yako hapo juu unakokuelekeza, utakatuma, utaruhusu. Sasa hapo utasubiri ujumbe utumwe kutoka email kwenye email. Ukishakuja kwenye hiyo email utafungua, itafuatana na makosa ulionayo. Unaweza kukuta ndani ya saa moja au mawili ujumbe wako ndio unakuja hii message. Ikishakuja ile message, basi moja kwa moja unakuwa umeruhusiwa na ambako imefunguliwa WhatsApp, ndio unaendelea kutumia. Kama yani inafanana na kosa ulilofanya, unaweza kukuta masaa 12, 1 dakika Kutokana na muda wenyewe. Asante sana, kama hujaelewa comment.
Waweza kuwa wa kwanza kupata video zetu kwa kusubscribe hii channel na kugusa alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.